Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ambako Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Zanzibar kimekusudia kusimamisha mgombea urais katika uchaguzi mkuu unaotarajia kufanyika Oktoba mwaka huu. Naibu Katibu Mkuu wa Chadema Zanzibar Salum Mwalimu amesema nafasi kwa wanachama wanaotaka kutangaza nia ipo wazi kuanzia hii leo.
Leo hii chama chetu kinafungua milango kwa wanachama wake wote, wapenzi wake wote, washabiki wake wote wenye sifa, uwezo na maadili kama ilivyoainishwa kwenye katiba yetu ya chama, kanuni zetu sura ya 10 pamoja na mwongozo wake wa kusudio la kutangaza nia, wajitokeze kuomba nafasi ya kugombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chadema.
Naam, na sasa tuelekee bado katika ripoti za kisiasa, tuende kusini kabisa katika pembe ya nchi, wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara, ambapo siasa zilishamiri na zilikuwa ni siasa za upinzani mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Na kadri serikali ilivyoendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo, mambo ni tofauti sasa wilayani humo. Martina Ngurumi anatupitisha kutueleza nini kinatokea Tandahimba.
Rushwa ni adui wa haki. Sitapokea wala kutoa rushwa. Sitapokea wala kutoa rushwa. Cheo ni dhamana.
Wakila kiapo cha uaminifu wa Chama cha Mapinduzi ni mwenyekiti wa halmashauri wilaya ya Tandahimba Selemani Namkulia kutoka Chama cha Wananchi CUF pamoja na aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo wilaya ya Tandahimba Juma Mnangwa ambao wamejiunga na CCM. Na hapa wanaeleza sababu za kuhamia Chama cha Mapinduzi.
Nimefurahishwa na mfumo, sera na utaratibu uliowekwa wa Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya ni chama ambacho kinaanzia kutoka chini, kutoka kwenye shina kuja kwenye tawi, kata, wilaya, mkoa na hatimaye taifa. Ni tofauti na chama changu ambacho nilikuwepo.
Kwa kurudi nyumbani kuja kufanya kazi sio jambo baya sana nahisi katika mazingira ya kawaida, lakini pia kuhama kwenda walikofanya vizuri, tunaangalia hata kwenye maisha ya wachezaji. Timu kama ni mbovu, unaona timu inataka kushuka daraja, lazima unahama unahamia timu ambayo yuko kwenye ligi kuu na inakaribia kuchukua ubingwa. Si vibaya kama ni mchezaji mzuri.
Wakitoa nasaha zao kwa wanachama hawa wapya, viongozi wa CCM wilaya ya Tandahimba wakatoa angalizo.
Heshimu taratibu zote huko, msitugombanishe. Fuata miongozo iliyopo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kubali utaratibu kufuata kile ambacho hukijui. Ofisi za Chama cha Mapinduzi zipo wazi.
Mkuu wa wilaya ya Tandahimba Sebastian Warioba amewataka kuwa tayari kujifunza na kupokea ushauri.
Sasa mmekuja katika mfumo wa Chama cha Mapinduzi ambao pia una tamaduni. Kwa hiyo mwe tayari kujifunza humu na mwe tayari pia kupata ushauri.
Martina Ngurumbi, TBC Tandahimba, Mtwara.
Msimu wa siasa na vyama vinachanga karata tu, nani analamba joka, nani atalamba shupaza, msimu utasema. Na tulimtuma mwandishi wetu wa Hadubini kujaribu kuangalia maoni ya wananchi na mtizamo wao kuelekea katika uchaguzi mkuu baadaye mwaka huu.
Tanzania ni miongoni mwa nchi duniani zinazosimamia na kutekeleza demokrasia. Oktoba mwaka huu wa Tanzania zaidi ya milioni 50 kati ya hao waliotimiza sifa za kujiandikisha na kujisajili katika daftari la kudumu la wapiga kura wanataraji kupiga kura.
Nipo hapa katikati ya jiji la Dar es Salaam maarufu kama Kariakoo. Nazungumza na baadhi ya wananchi ambao wanaelezea ni namna gani walivyojiandaa kuelekea uchaguzi mkuu.
Nimejiandaa, nimeshapata kadi yangu ya kupigia kura, nikiwa namaanisha kadi ya hizi kadi zilizotoka sasa hivi, sio zile za zamani. Kwa hiyo nimejiandaa kumchagua kiongozi ambaye nitaona ni bora kwangu na wananchi wenzangu.
Na labda unawaambia nini Watanzania kwa ujumla?
Nawaambia Watanzania wasifanye makosa na wajitokeze kwa wingi kwenye kwenda kupiga kura, kwa sababu hiyo ni haki ya kila Mtanzania.
Nimejipanga vizuri na nitapiga kura mnamo mwezi wa 10. Ni viongozi wachapakazi wanaopenda maisha ya Tanzania wote, wa rika zote, wa ngazi ya chini, ya kati na ya juu, wasibague.
Uchaguzi wa mwaka huu nimejiandaa vizuri kwa ajili ya kumchagua kiongozi ambaye atakuwa bora. Kiongozi ambaye nitamwombea ashinde ni yule ambaye atajali kwa ajili ya jamii, yule ambaye ni mchapakazi, yule ambaye atathamini wengine, hataangalia udini wala ukabila.
Nimejipanga vizuri kwa uchaguzi unaokuja. Cha msingi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu atufikishe salama. Kwa mimi kama mimi, ninawashauri wa Tanzania wenzangu tuchague kiongozi aliyokuwa bora. Tusichague kwamba kwa kufuata tu labda ni chama fulani au chama fulani. Tuchague kiongozi aliyokuwa bora kwa kutuwakilisha katika nchi yetu na kufanya maendeleo katika nchi ya Tanzania. Tunahitajika kubadilika kiakili. Watanzania tusikae na kupuuzika kwa mambo madogo madogo.
Ni mtu ambaye anayetakiwa ni mtu ambaye atasimamia ahadi yake aliyosema. Mimi siwezi kumdai kitu gani ambacho anatakiwa akifanye au akifanyaje. Ahadi yake yeye ndio anatakiwa afanye kile kitu ambacho aliahidi kwa wananchi, anatakiwa afanye kitu gani.
Uchaguzi huu utahusisha nafasi ya urais, wabunge, wawakilishi na madiwani.
Naam, asante sana Kuruthum, hasa kwa uhakika unasema uko Kariakoo. Asante sana na maoni ya watu yamesikika, na tuendelee na ripoti nyingine ambapo waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI ametembelea shule za sekondari za Ihungo na Rugambwa kukagua na kujiridhisha usalama wa wanafunzi siku chache baada ya serikali kufungua shule za sekondari na vyuo zilizofungwa kutokana na kusambaa kwa maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa corona. Mwandishi wetu Victoria Patrick ana taarifa zaidi.
Aprili mwaka huu serikali ilizifunga shule zote na vyuo nchini kutokana na kusambaa kwa virusi vya ugonjwa wa corona. Na Jumatatu wiki hii serikali imezifungua shule zote za sekondari na vyuo baada ya kujiridhisha kupungua kwa ugonjwa wa corona hapa nchini, ambapo waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa Selemani Jafo anafika Rugambwa sekondari na Ihungo kuangalia usalama wa wanafunzi.
Kumbukeni hapa ni kwamba ilibidi tuanze mitihani mapema, lakini kutokana na janga la corona shule zilifungwa. Sasa mmerejea shuleni na si muda mrefu mtakuwa mnaenda kuanza mitihani yenu. Mimi niwaombee sana Mungu awalinde na janga hili na tupate maandalizi mazuri kwa ajili ya kwenda kufanya mitihani yetu. Imani yangu tutaenda kufanya vizuri.
Mkuu wa shule ya sekondari ya wasichana Rugambwa Kigumule Lupanka ameeleza utaratibu walioweka kuwakinga wanafunzi na corona, huku mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Bukoba Bernard Limbe akieleza jinsi sekta ya elimu inavyong'ara Bukoba.
Shule imeandaa vyombo vya maji ya kunawa mkono pamoja na vifaa vya kupima joto.
Katika kipindi cha miaka 5 ya serikali ya awamu ya 5 ya Mheshimiwa Dr. Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika sekta ya elimu ameweza kutoa cha bilioni 29, bilioni 8.3 ni kwa ajili ya mpango wa elimu bila malipo.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI amewataka wanafunzi kuondoa wasiwasi na badala yake wajiandae vizuri na mitihani yao.
Mtihani wenu mwaka huu unaenda kuwapima uwezo wenu, competence based.
Kwa mujibu wa taarifa ya serikali, 90% ya wanafunzi wote wa kidato cha sita wamerejea shuleni kuendelea na masomo yao. Kutoka Bukoba, Kagera, mimi ni Victoria Patrick.
Naam, kutoka Bukoba huko na sasa tushuke mpaka Kahama, Shinyanga, ambapo fisi wameendelea kuwa tishio kwa wakazi wa kijiji cha Ngongwa katika halmashauri ya mji wa Kahama mkoani Shinyanga, ambapo lazimika kutembea umbali wa kilomita 10 kuyasaka maji. Wakizungumza na TBC kijijini hapo, wananchi hao wamesema hudamka alfajiri mapema kutafuta maji na njiani hukumbana na fisi, jambo ambalo linahatarisha maisha yao. Grayson Kakuru ana taarifa zaidi kutoka Kahama.
Kijiji cha Ngogwa kilichopo katika halmashauri ya mji wa Kahama hapa mkoani Shinyanga ni kijiji kilichopo pembezoni mwa barabara kuu itokayo Kahama kuelekea mkoani Geita, hali inayokifanya kijiji hicho kuwa katika eneo linalofikika kirahisi. Lakini pamoja na hali hiyo, changamoto kuu inayowakabili wananchi wa kijiji hicho ni tatizo la maji safi, licha ya kuwa kilomita chache kutoka mjini Kahama. Doto Charles ni mkazi wa kijiji hicho ambaye yeye hulazimika kuamka alfajiri yeye na mke wake kufuata maji kuogopa tishio la fisi.
Maji tunapata kwa shida sana ya kunywa asubuhi tukijidamka fisi, yani mazingira tunayoishi ni mazingira magumu, fisi wanatusumbua mpaka uende na mwanamke kwenye kisima cha maji, mtangulizi akienda peke yake wanakimbizwa na fisi.
Ili kukabiliana na tishio hilo, wananchi wanaomba kukamilishwa kwa mradi wa maji safi uliopo kijijini hapo ambao bado hawajafahamu utakamilika lini.
Fisi wamekuwa wengi sana. Sasa unashangaa mama labda anatoka anaenda kisimani, wanakutana na kundi la fisi.
Serikali naiomba iweze kufanya haraka ili tuweze kupata kwa haraka maji endapo ikikufika mwezi wa 7 angalau mwishoni.
Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kahama inafika katika mradi huo na taarifa ya mradi huo inawekwa wazi.
Tumeishaanza kulaza mabomba, bomba zimeshafika za kulaza kutoa maji kwenye sehemu tunakochukulia, tunasema intake, kuleta tenkini hapa kabla ya kusambaza. Kwa hiyo kwa sasa tuko katika hatua za awali za kupitia route ambako bomba zile zitapita.
Na baada ya miezi miwili mradi huo unatarajiwa kukamilika na kutoa fursa kwa halmashauri nyingine mbili kuunganishwa katika mradi huo.
Tutakuwa tumebakiza mbili. Hizo mbili sidhani kama ni tatizo. Tutapeleka maji na halmashauri zingine za karibu hapa Msalala na Ushetu.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC, Kahama.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.